My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder and how I see myself with you. I don't say a word, but still you take my breath and steal the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire will normally kill us with this much desire. Together we're winners. They say that we're out of control and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes.
Ee Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Waunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, wape pia kuwa mashahidi wa mapendano haya. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataiwaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatibukia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadiwa. Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja akapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Akapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Wapendwa wa Mungu, ndugu zangu Diocles na Madam Grace, tunakusanyika leo mchana kushuhudia fumbo zito mbele ya kanisa. Muungano wenu si tu mkataba wa kijamii au mpangilio wa kisheria, ni sakramenti, ishara inayoonekana ya ukweli usioonekana. Asili ya wito huu hupatikana katika mapambazuko ya uumbaji, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake mwenyewe, akisema kwamba si vizuri kwa mwanamume kuwa peke yake. Kwa sababu hii ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha ndoa kama muungano wa kudumu wenye kutoa uhai, ambapo mwanamume huwaacha baba yake na mama yake washikamane na mke wake, na hao wawili wanakuwa mwili mmoja. Na hivi ndivyo ninyi wawili Kana na Injili ambayo tumetoka kuisikiliza, tunaona pia kwamba ndoa ni nia ya Mungu mwenyewe. Kusudi hili la kimungu lilithibitishwa na Yesu Kristo ambaye aliinua ndoa hadi ya hadhi na sakramenti kwa waliobatizwa. Yesu alipofanya muujiza wake wa kwanza kwenye harusi huko Kana, Yesu alionyesha wema wa ndoa na uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya nyumbani ya wanandoa. Kwa hivyo, Diocles na Grace, ndoa yenu inakusudiwa kuwa picha hai ya upendo kati ya Kristo na kanisa lake. Jinsi Kristo anavyolipenda kanisa kwa upendo ambao ni huru, mwaminifu, mvumilivu na mwenye kaza matunda. Ninyi pia mumeitwa kuonyesha upendo huo huo wa kujitolea katika maisha yenu ya kila siku katika ndoa yenu. Wapendwa marafiki zangu, Diocles na Grace, ili kudumisha muungano huu wa ndoa ambao umeingia leo, nyinyi nyote wawili mnapaswa kujenga juu ya nguzo za upendo, kutumaini na kuheshimiana kwa kila mmoja. Upendo katika maana ya Kristo si hisia tu, ni uamuzi wa kutafuta mema ya mwingine juu ya nafsi yake. Upendo unahitaji unyenyekevu wa kusamehe na nguvu ya kubeba mizigo ya mtu mwingine. Kutumaini ni tunda la maisha yenu ya pamoja katika Mungu. Kwa kumweka Kristo katikati ya nyumba yenu, mtahakikisha kwamba kifungo chenu kinabaki kisichoweza kuvunjwa. Kwa maana kile ambacho Mungu ameunganisha, hakuna nguvu ya kibinadamu inayoweza kukitenganisha. Tumusifu Yesu Kristo. Mchukue jambo hili kwa uzito. Wenzi wa ndoa wanapokosa nidhamu na heshima, nadhiri za ndoa huwa hazina maana. Like I said to you, my dear friends, Diocles na Madam Grace, leo mmeanza chapter mpya katika maisha yenu. Before, your life, each one of you was individual lives. Diocles, you could think and focus about your own life because you were alone. Grace, you could do the same. Lakini leo mnaanza a new chapter. And therefore, your life, you focus on we, not on I as an individual. Today it's a beautiful day for both of you, the day which you shall remember, 6th June, the day during which your marriage was blessed. You have your friends here, your parents here, wanakwaya hapa. Sisi sote tuko hapa kama With you. The happiness that you experience today, the joy that you have today, should remain the joy that will be there in your marriage today and always. Tumsifu Yesu Kristo. And so today, we are happy for you and we are praying for you that the marriage that you are entering in today may be a success, may be a marriage of happiness, a marriage where you respect one another, a marriage where you exercise mutual respect for each other. Ombi letu kwenu wapendwa ni kwamba nyumba yenu iwe kanisa la nyumbani, patakatifu pa imani, sala na upendo, ambapo neema mnayoipata leo itaendelea kuwalisha maisha yenu yote. Bikira Maria mama yetu daima aendelee kuombea ndoa yenu kuwa ndoa ya furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo kwa sakramenti ya pekee, anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Diocles na Grace, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, muko tayari kuwapokea kwa upendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkononi ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Diocres Deogratias Mtampaka nakupokea wewe Grace William Malema uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Grace William Malema nakupokea wewe Diocres Deogratias Mtampaka uwe mume wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidisha wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyetenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki na kupeana pete. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Grace William Malema, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Basi tunafika kwa kipindi watuonyeshe ishara ya upendo wao. Watatuonyesha chochote watafanya hapa, tuangalie, angalieni vizuri tuone. So, karibuni mtuonyeshe ishara ya upendo wenu. Wow. Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ya wakati huu sahihi napenda kufanya tangazo. Nataka kutangaza habari njema. Hao wawili hapa nawaona hapa, Diocresius and Grace. Sasa hivi ndoa yao imeisha kubarikiwa, wanaanza kuitwa Mr. and Mrs. Kama tulisikia kwa neno la Mungu, Uwasaidie wanandoa hao wawe na umoja katika roho na mambo yote. Ee Mungu. Uwasaidie wanandoa hao wapendane kama Kristu anavyopendana na kanisa lake. Ee Mungu. Uwaongoze wavumilie na kuzoeana kwa subira na mapendo. Ee Mungu. Uwape hali ya kusali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Mungu. Uwaongoze kuwalea watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristu. Ee Mungu. Uwafanye nyumba yao iwe kanisa ndogo na familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Mungu.
Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasifungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kuzaliwa kwa mwili kunavyoiangaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Na kuwasamehe sisi tuliokosa, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyependa kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakifu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hili. E Mungu, uliagiza kwamba mwanamke ambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo usharika huo huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili, wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuamilishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Grace William Malema, daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani yake, umtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Sasa e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na imara zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema. Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote. Wawe na Amani ya umma wako. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mupeane amani. Kristo alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili apate kujiletea mke mtakatifu asiye na mawaa. Tuombe. E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu wajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefika karibu na mwisho wa misa hii, na kwa hiyo kabla ya baraka ya mwisho,
Sana naomba na baraka zake Mungu aendelee kutulinda sisi sote, zaidi kuwalinda wanandoa, kuwapa baraka na neema katika familia yenu. Ingine ningependa kuwashukuru makatekista wetu hapa kwa kazi wanafanya. Naombea baraka, Mungu aendelee kuwasaidia na kuwalinda katika huduma yao. Ndoa, tunawashukuru sana kwa kuwatoa wana wenu, watoto wenu na kuwapa ruhusa wapate ndoa kanisani, waingie kwa familia hii, familia ya Mungu, ndoa yao ibarikiwe hapa kanisani. Na nyinyi wazazi tunawashukuru sana na kwa kuwalea vizuri watoto wenu, kuwalea katika imani. Leo wanafanya ishara kwa kweli, wako na imani, wanampenda Mungu, wanataka na kuendelea kumtumikia. Na kwa hiyo nyinyi wazazi tunawaombea baraka, Mungu aendelee kuwalinda. Ndugu zenu wanandoa nawaombea wapate example yenu hii, ishara yenu. Wale bado hawafunge ndoa nao wafikiri siku moja kufungia ndoa kanisani. Marafiki na wote mlioko hapa, asanteni sana kwa kuja na kuwapa sapoti marafiki yenu hapa. Muendelee kuwaombea ndoa hii ikae ni ndoa ya upendo, familia ya upendo, kupendana na kupeana heshima. Ya mwisho, watumishi wa altari pia na cameraman, hawa wanafanya kazi muhimu sana. Hii kazi wanafanya itakaa ni kumbukumbu. Tunaangalia mapicha, tunakumbuka hii siku, tunasema hii ni siku ndoa yetu ilifungwa, ilibarikiwa kanisani. So asanteni na wa cameraman. Asanteni nyote, naomba tusimame tupate baraka ya mwisho.
Ndio ile nyingine ipo wapi? Ile nyingine ipo wapi? Hii imezima chaji naona. Hii naona imezima chaji. Au ndo ugonjwa? Ah, ndo ugonjwa wake. Ugonjwa wake. Basi sielewi kuna wanawake kwa nini. Umeona hii umeona ukifanya hivi umeona kuna muda inakata, umeona? Kwa nini? Sasa ina maana hii hapo bado na rekodi.
Chajaga, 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 Chagejo, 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 Chagejo. Wasongo wangwagile, mwenda makono. Wasongo wangwana wane, mwenda makono. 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 Wasongo wangwana wane, mwenda makono. Wasongo wangwagile, mwenda makono. Nakodayaga, nakodayaga, mwenda makono. Nakodayaga, nakodayaga, mwenda makono. Shake mwenda makono, mwenda makono. Wanike mwenda makono, mwenda makono. Shake mwenda makono, mwenda makono. Wanike mwenda makono, mwenda makono.
Vipi?
Nyama hiyo.